Mambo vipi mpenzi wa Medan TV, karibu kwenye kipindi cha soka langu maisha yangu, nikikuletea mawili matatu kutokana na soka letu kiujumla. Leo ni siku ya simanzi sana kwa familia ya mzee Rashid Mwalala. Ni siku ambayo hawatokuja kuisahau katika maisha yao. Licha ya hivyo, ni historia kubwa sana kwao, ikiwa kwamba wamempoteza baba yao mpenzi, baba yao mpendwa mzee Rashid Mwalala.
Kwa majina naitwa Mwamvua Seif Haruna, ni mchezaji wa JKT Queens. Kwa niaba ya viongozi wa JKT Queens na wachezaji wa JKT Queens, mimi ni kati ya mmoja mchezaji ambaye nilibahatika kusafiri na Asha katika safari hii, na katika kipindi hiki kigumu alichopo mwenzetu tumeweza kusafiri salama na kufika salama. Tumetoka Dar es Salaam majira ya jana saa 11, tumeweza kufika Tanga mida ya saa 3 usiku. Tumeweza kupokelewa salama, tumefika salama, tumeweza kuhifadhi mwili, umeweza kupumzika, lakini taratibu zingine ni kipindi ambacho zilikuwa zinaendelea kutokana na nje ya uwezo wetu. Mwili ulikuwa unatakiwa uzikwe kesho, ila kutokana na sababu zilizoko ndani na nje ya uwezo wetu imebidi muda wetu kumhifadhi leo. Na kwa niaba naweza kusema ya Asha, kama Asha anaweza kumsemea, tuseme anashukuru kwa viongozi na wachezaji wenzake kuwa naye pamoja katika hiki kipindi kigumu. Ni kipindi kigumu anachokipitia, lakini inabidi tumfariji.
Mazishi yameshafanyika mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni. Mwili wa marehemu mzee Rashid umehifadhiwa na wanafamilia wanashukuru kwa yote. Tukiachana na habari ya majonzi ya mzee Rashid Mwalala, leo nimepata nafasi ya kuongea na afisa habari wa Tanzania Prisons akizungumzia maandalizi ya timu yao kiujumla.
Kilian Ngala, meneja na afisa habari wa timu ya Tanzania Prisons ambayo makao yake makuu ni hapa chuo cha ufundi Rwanda, Mbeya.
Je, afisa habari wa Tanzania Prisons, tungependa kujua timu kiujumla, wachezaji wamesha ripoti?
Kwa sasa wachezaji wamesha ripoti, wamebaki wachache ambao wana sababu za msingi, lakini wamesha ripoti na mazoezi tumeshaanza. Tunasubiria kufunguliwa kwa ligi, kwa maana hiyo tarehe iliyotajwa kwamba kuanzia tarehe 1 Juni. Kama itakuwa tofauti, lakini sisi wachezaji wetu tayari wameshaanza mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya michezo hiyo.
Hizo ni stori chache tulizokuandalia Medan TV. Usisahau kusubscribe Facebook Medan TV, Instagram Medan TV, Twitter Medan TV, YouTube pia Medan TV.